Mpendwa mtazamaji wangu wa kipindi hiki kizuri cha Kuna Nuru Gizani, mimi ni mtumishi wako wa siku zote Askofu Laurent Magike wa huduma ya Living Water International Ministries. Ninakukaribisha kabisa ili uweze kutazama kipindi kizuri ambacho kitaweza kubariki maisha yako na kubariki ndugu zako ambao wewe peke yake unahitaji sasa kuwapigia simu na kuwaeleza kile kipindi kizuri cha mtumishi wa Mungu kiko hewani. Sasa palo lipo, hebu funika macho yako niweze kumwomba Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umeweza kunipa. Umenipa nafasi Baba ili nikapate kuweza kulihudumia kanisa lako, nikapate kuwahudumia watu wako kwa njia ya television. Roho Mtakatifu, ninakusihi pake mafuta neno hili ili likapate kubadilisha maisha ya kila mmoja. Gusa moyo wake, gusa maisha yake, yasibaki kama alivyokuwa. Kwenda amekuwa katika hali ngumu ya maisha, amekuwa katika hali ya ukame kiroho, ameishiwa, amekuwa amekaukiana kama mifupa mikavu. Baba, asante kwa sababu utapata kuweza kumuhuisha tena na kuweza kumweka huru kwa utukufu wa jina lako. Libariki neno lako, mbariki mtumwa wako unaponena neno hili Baba, nikalinene kwa uaminifu, ili kapate kuweza kuwaponya watu wako, likapate kuwabariki na kuwaweka huru kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, kama nilivyosema pale mwanzo, ni siku nyingine tena ambayo tumekutana katika kipindi hiki, na ningependa uweze kufuatilia neno hili kwa makini. Ni kwa muda mfupi, nipe muda wako huo kama wa nusu saa hivi, lakini maisha yako hayatabaki kama alivyokuwa kwa sababu yatabadilishwa kabisa. Na tuna somo letu la leo, kichwa chake enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Nitakusomea neno la Mungu katika Biblia. Fungua Biblia yako sura ile ya 37, kitabu kile cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 37 na kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma mistari mingi kidogo mpaka tutakapoishia. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu wangu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana sasa anaanza kusema na mifupa mikavu. Anasemaje? Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuifunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Na tazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande. Nasema Bwana Mungu asema hivi, yaani unatabiriwa upepo, unaitwa, unasema njoo toka pande za pepo nne, pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Angalia maneno ya vizuri sana, tutaongelea vizuri. Nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Hayo yalikuwa ni maneno ya kinabii. Mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yangu imekauka, matumaini yangu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitaamuru makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapo yafunua makaburi yenu na kuyatoa na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu, tumesoma maneno haya ambayo tunayapata katika kitabu kile cha Ezekieli sura ile ya 37, na ni mstari ule wa kwanza tumesoma mpaka mstari wa kwanza tumesoma mpaka mstari ule wa 14 tumesoma hapo, na kichwa cha somo letu kwa yule ambaye ndio anaanza sasa, enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Ezekieli sura ya kwanza, sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka 14. Tumeona hapo jinsi ambavyo nabii huyu, Nabii Ezekieli ni miongoni mwa manabii wakuu. Kiingereza wanasema major prophets. Huyu ni miongoni mwa manabii wale wakuu kama Isaya, Yeremia, kina Samueli, manabii wale wakuu, major prophets. Wanajua watu ambao wamejifunza, wamesoma theolojia, wanajua wako minor prophets na wako major prophets. Minor prophets haimaanishi kwamba alikuwa ni nabii mdogo sana. Hapana. Ni hasa wana grupu hawa wana theolojia kutokana na ule muda ambao Mungu aliweza kufanya kazi na manabii wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa wataalamu wamegrupu makundi ya manabii si kwa sababu labda mtu fulani alitumiwa sana na Mungu, ni ule muda aliofanya kazi na Mungu. Wako wa manabii waliopata nafasi ya kutumika na Mungu kwa muda mrefu sana, lakini wako manabii kama kina Hagai, kina manabii kama kina Malaki ni minor prophets, ni walitumika na Mungu kwa muda mfupi, kwa sababu Mungu ni yule yule anafanya kazi na manabii wale wale. Lakini wako waliopata neema kama Ezekieli. Huyu ni miongoni mwa manabii wale wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Roho Bwana alimchukua katika roho akampeleka katika bonde, na Biblia inasema lile bonde lilikuwa limejaa mifupa ya wafu, na ile mifupa ilikuwa ni mikavu sana. Jaribu kupiga picha, mpendwa mtazamaji wangu, Yaani kwa mfano tu unalala usiku, halafu unaamka unakwenda haja ndogo usiku, unawasha taa namna hii, halafu unaona mifupa, mafuvu ya vichwa vya watu waliokufa. Hebu jaribu kwanza, unaweza ukatetemeka hata ukaanguka na uzimie, Utapiga mayowe, maana unajua kabisa nyumba yako iko hivi, haina mafuvu ya watu ya wafu. Sasa mafuvu yanatoka wapi? Sasa huyo alichukuliwa katika roho akapelekwa katika bonde. Biblia inasema lile bonde lilikuwa limejaa mifupa ya wafu. Haiongei mifupa ya ng'ombe, haiongei mifupa ya paka, haiongelei mifupa sio ya tembo waliokufa na majangili. Inaongea juu ya mifupa ya wafu. Wanapowatajwa wafu, wanatajwa wanadamu, wanadamu waliokuwa wamekufa. Na Biblia inasema mifupa ile ilikuwa mikavu sana, sio mikavu kidogo, ilikuwa ni mikavu sana. Sasa Roho Mungu akamwambia Nabii Ezekieli, akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata wakati ambapo ni mhubiri anataka kupata ujasiri akemee, aombee mtu aliyekufa afufuke, angalau unaona kwamba mtu hajazikwa, bado yuko ndani, angalau bado ana nyama zake, ana yuko kidogo, hata hajaanza kuoza. Sasa anaonyeshwa bonde kubwa sana, lakini lile bonde Biblia inasema lilikuwa limejaa mifupa ya wafu kila mahali, kushoto, kulia, pembeni, yuko katikati ya mifupa ya wafu. Biblia inasema Roho Mungu akamuuliza, e mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Katika hali ya kawaida, Kama ungeulizwa wewe, mfupa unaweza kuishi? Unajua wakati mwingine watu akiwa anaumwa kichwa anasema ngoja nikaombewe, anaamini juu ya kuombewa na kichwa kikapona. Wakati mwingine mtu ana pepo anasema ukienda kwa walokole pepo anakemewa, wanatoka. Kwa hiyo anaamini anakwenda kuombewa, lakini akipimwa akaambiwa bwana una virusi vya ukimwi. Sasa hata ukiambia wenye magonjwa, wenye virusi vya ukimwi njoo hapa mtaombewa, anasema huyo anaongea kwa sababu yeye hana, anavijua virusi vya ukimwi. Anajua jinsi ambavyo usiku ninasikia moto kila mahali katika miguu, nikikanyaga namna inakuwa kama nimeungua moto miguu. Anajua mateso nayoyapata. Mchungaji anaongea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo katika hali ya kawaida ukishaambiwa jambo hili je linawezekana, unajua kabisa hili jambo haliwezekani. Unaona? Hata Ezekieli pamoja na kuwa ni nabii, lakini yeye mwenyewe alisubmit, hakuwa mbishi. Yeye hakusema inaweza kuishi ama haiwezi, akasema Bwana Mungu wajua wewe. Haleluya. Bwana Mungu wajua wewe. Mimi kwa kweli swali hili ni gumu kwamba mifupa kama hii inawezaje tena wakageuka wakawa watu wakaishi? Haya, sijui. Hakusema kwamba haiwezekani, lakini asema Bwana Mungu wajua wewe. Biblia inasema Roho Mungu akamwambia, sasa itabirie mifupa hii mikavu, iambieni enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya. Unajua tunapotaja juu ya neno la Bwana, tunataja juu ya neno la Mungu. Na Biblia inasema mbingu na nchi, vitu vyote tunavyoviona hapa dunia yote na vitu vyake vyote viujazavyo viliumbwa kwa neno, kwa neno tu. Watu hawajui nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu akasema, iwepo liwepo anga likapata kuwepo, iwepo nuru ikapata kuwepo, kiwepo hiki na kile, vitu vyote. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo, labda tusome kidogo uone nguvu ya neno. Na hapa Roho Bwana anamwambia Ezekieli, asema hebu itabirie mifupa hii, aiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, sikiliza maneno hayo. Mungu akasema, neno tu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaliita nuru mchana, akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema naliwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyoko chini ya anga. Ikawa hivyo. Unaona, ikawa hivyo kwa neno. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma tena kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11, Waebrania sura ile ya 11, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. This universe has been created by the word of God. It has been created by the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Twajua ya kwamba mbingu na vitu vingine vyote unavyoviwaza vyote viliumbwa kwa neno, kama tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo. Mungu akasema iwepo nuru, ikapata kuwako. Mungu akasema iwepo nuru, iwepo mianga miwili, ikapata kuwepo. Unaweza kuona sasa ile nuru, nuru ile ule mwanga mmoja ukawa ni mkubwa, akaita jua, likatawala mchana na usiku pakawa na mwezi ukatawala usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema ya maji ya tengwe, Maji yakatengwa, mengine yakabaki katika anga, mengine yakawa chini. Ndipo unaona kuna bahari, kuna maziwa, kuna mito, kuna nini, mengine yako huko, mvua inanyesha inakuja hivi. Ni mambo ya ajabu ambayo wanasayansi wanajaribu tu kueleza eleza na nini, mvua inatoka wapi, lakini kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya hata wanasayansi hawezi kuelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ezekieli, tumesoma hapo, Mungu akamwambia Ezekieli, e mwanadamu, yani wewe nabii, e mwanadamu, itabirie mifupa hii mikavu, iambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ezekieli sura 37 na mstari ule wa Ezekieli sura 37 na mstari ule wa 5. Mungu akaniambia, mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, mifupa hii, aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. E mwanadamu, itabirie mifupa, iambie hivi, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya! Mpendwa mtazamaji wangu, hakuna kiumbe ambacho hakiwezi kusikia neno la Mungu. Hakuna kiumbe ambacho hakina masikio. Hakuna. Wewe unaweza tu kuwa unajua masikio ya mwanadamu, masikio ya wanyama, masikio ya ndege, lakini kila kitu kina masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata miti inasikia. Haleluya. Unaweza kuona wakati Yesu Kristo alipokuwa anapanda kwenda Yerusalemu, anapita jioni siku moja, akaona mtini una majani mazuri sana. Akapita pale, alivyopita pale akatafuta tafuta matunda, hakuona. Akaulani ule mti akasema, mtu asile matunda kwako tena kuanzia leo. Wanafunzi wakashangaa, Mungu huyu Yesu tena vipi? Anachanganyikiwa na namna gani? Anaanza kuongea na miti, baada ya kuongea na sisi tena anaanza kuongea na miti. Yaani mtu utamsikiaje? Wakaondoka. Lakini kesho alivyokuwa wakirudi tena Yerusalemu mjini kutokea huko, wakashangaa. Petro akaona ule mti wote umenyauka, umekuwa mkavu toka juu. Miti mingine yote inaendelea kusawi, lakini ule mti ambao Yesu alisema nao ulisikia. Yesu Kristo ni Mungu, na ndio maana kuna kitu ambacho Mungu anaweza kuongea nacho kikagoma. Hata wewe utakapojua kwamba kila kitu unaweza ukaongea nacho, utaona maisha yako yanabadilika, kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Tutakuwa na somo moja siku hiyo, tutajifunza jinsi ya kutumia ulimi wako na ukaona nguvu za Mungu zikishuka katika maisha yako. Kwa hiyo akaambiwa itabirie mifupa. Sasa unajiuliza, sasa mifupa kweli baba, mifupa inawezaje kunisikiliza? Tena mifupa yenyewe mikavu. Unaweza kuona, lakini kila kitu kinasikia. Wakati Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake wakakamatwa, wakaanza kudaiwa kodi, akamuuliza Petro, vipi watoto wa falme nao wanalipa kodi au wenyewe ni huru? Lakini tusiwakwaze watu. Akamwambia nenda kavue samaki, atakayezuka wa kwanza angalia katika kinywa chake. Kweli akaenda, alivyoenda hivi kuvua samaki wa kwanza, anakuja namna ya kuangalia nani, akakuta kuna shekeli. Unaweza kuona. Akatoka pala akaenda akalipa kodi ya Yesu, akajilipia na yeye. Lakini sio hilo tu. Ina maana yule samaki aliitwa kokota, alisikia sauti. Lakini unakumbuka juu ya Yona alipokuwa amemezwa na yule samaki mkubwa. Biblia inasema baada ya Yona kutubu kwenye tumbo la samaki, Biblia inasema Bwana au Mungu akasema na yule samaki. Yule samaki akasikia, akatoka akaenda kumtapika pwani Yona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeweza kukupa mifano mingi. Yesu Kristo aliweza kukemea upepo. Upepo umechafuka kila mahali, kila mahali. Akaambia, ewe upepo, nyamaza na utulie. Upepo ukasikiliza. Na Biblia inasema pakawa na shwari kuu. Mpendwa mtazamaji wangu, tunaona hapa Mungu akimwambia mwanadamu. Tungesema si Yesu alisema. Sasa anaambiwa nabii tu kama mimi na wewe. Kama Mungu amekuita katika huduma ya kinabii, Mungu amekuokoa, amekufanya kuwa mtoto wake, basi anapokutuma unaweza ukasema neno na neno lile likaleta matokeo makubwa. Akaambiwa, mwanadamu, iambie mifupa hii, iambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lisikieni neno la Bwana. Bwana atawapulizia. Yeye sasa anasema Ezekieli, Bwana ataipulizia mifupa hii pumzi, nayo itaishi. Ataleta mishipa juu ya mifupa, ataleta nyama ataifunika nayo, ataleta ngozi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Ezekieli akatabiri kama Bwana alivyomwamuru. Shida watu wengi ndio tunakosea hapa. Tunataka tuanze kuwahubiri watu maneno ambayo hatujaamuliwa. Tunataka tuwahubiri watu neno ambalo haliko kwenye neno. Kama mhubiri na mtumishi wa Mungu unapaswa kusimama katika neno, lakini hata wewe unayehubiriwa usiamini maneno ya wanadamu, amini neno la Mungu. Mtu yeyote anaponena neno la Mungu lazima akwambie kama yanenavyo maandiko. Wapi maandiko yanasema juu ya neno hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye akatabiri kama alivyoamuriwa, akaitabiria ile mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitii. Watu tunaambiwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, lakini watu hawataki kuweka mikono juu ya wagonjwa, wanasema leta mchanga tuombee utapona. Sasa maneno hayo unaona unageuza kabisa mambo. Le, njoo ununue mafuta hapa ya upako halafu tuyaombee utabarikiwa. Hayo ni maneno unayageuza, eh? Biblia inasema Ezekieli akatabiri kama Bwana alivyomwamuru na alivyokuwa akitabiri. Matokeo ya kutii neno la Mungu, tufanye vile linavyotuelekeza, matokeo yake watu tunafungulia bomba la nguvu za Mungu na nguvu za Mungu zinashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nilipokuwa nikitabiri, palikuwa na tetemeko katika nchi, kila mahali, tetemeko, tetemeko. Akashangaa mifupa inaanza kila mahali, kwacha kwacha, kila mahali vichwa vinacheza, migongo, mafuvu haya miguu yanacheza. Biblia inasema palipokuwa na pakawa na mshindo kwenye lile bonde, mifupa ikaanza kutetemeka, inasogeleana. Kama kulikuwa na mfupa wa mguu unasogea, unakuja unaingia mahali pake, wa kushoto, wa kushoto unaingia mahali pake. Kulikuwa na mkono unakuja ukaingia kwenye socket yake, kuna mkono mwingine ukaingia. Akaona kila mahali mifupa ilikuwa inakazana kusogeleana. Kwa sababu gani? Ametabiri kama alivyoamuliwa. Akaiambia, enyi mifupa mikavu, hata kama ni wakavu namna gani, lisikieni neno la Bwana. Hallelujah. Hey, dry bones, hear the word of the Lord. Lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikasogelana ile mifupa, tetemeko kubwa la ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa amemaliza na moyo umesogelana kila mahali, Bwana akamwambia, sasa hebu ita upepo pande zote kune za dunia, ite pepo zote zije ziwapulizie watu hawa. Akatabiri upepo, ewe upepo kutoka mashariki magharibi, njoo wapulizie watu hawa wapate kuishi. Upepo ukaweza kufurika bana. Upepo ule ulikuwa sio wa kawaida tu, ilikuwa ni pumzi ya Mungu. Ikaja namna hii. Kabla hapo akashangaa alivyokuwa imesogelea ile mifupa, akaona kuna mishipa juu yake, akaona kuna nyama, akaona watu wamefunikwa ngozi, akaona nywele zimeota ghafla, na akaita upepo ukaja ukapulizia. Biblia inasema likainuka jeshi kubwa katika lile bonde kama jeshi la Bwana. Haleluya! Na alipoinuka lile jeshi, Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia, mtu wa Mungu, akamwambia yule nabii, akamwambia mifupa hii mikavu ni nyumba, ni watu wangu, ni nyumba ya Israeli. Israeli wamesema mifupa yangu imekauka, matumaini yangu yamepotea, wa Mungu ametuacha, ametutupilia mbali. Kuna wakati ambapo wana Israeli walikuwa wanapita katika mazingira magumu. Usio unapita katika mazingira magumu na unalaani mpaka unaona hata kama kwamba Mungu hayupo, ama unaona Mungu ana upendeleo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako watu pia waliotangulia waliopita katika magumu mpaka wakaona kama Mungu hayupo, Mungu ameniacha, Mungu ametusahau, ametutupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba mifupa ile ilinyanyuka. Mpendwa mtazamaji wangu, mifupa hiyo mikavu ni maisha yetu, maisha yako. Wakati mwingine huenda kabisa unapita katika wakati mgumu, umeshafanya biashara za kila namna, umeenda Taiwani, umeenda China, umeenda Marekani, umeenda Paris kufata suisuti, kufata viatu, umefanya biashara za madini, lakini chochote unachokifanya unashangaa wengine wanafanikiwa, lakini wewe umestaki pale pale, eh? Unaona maisha yako kabisa yamekuwa ni magumu. Hata mtu akwambia, mwanadamu, utapata fedha tena, unaona kama yani anakulaani, unaona kama yani anakung'onga tu, ni kama anakusanifu wewe. Unajua Hata hela ya kula sina, unasema tena nitarudi kwenye biashara yangu, nitarudi namna gani? Biblia inasema Ezekieli aliwekwa kwenye mifupa mikavu. Maana yake nini? Kwenye mazingira ambayo ni magumu, hayawezekani. Mtu ameambukizwa virusi vya ukimwi, ameshakunywa madawa ya ARV mpaka sasa imefika ni mwisho. Hata akinywa namna hii, kwanza hata akisikia harufu anasikia vibaya, yaani ameshachoka, anasema bora nife. Unaona? Lakini liko tumaini katika Kristo Yesu. Biblia inasema kwamba mwanadamu, iambie mifupa hiyo mikavu kwamba enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Haleluya! Mimi nami mwanadamu ninakutabiria mchana wa leo, ninakutabiria siku ya leo, mwanadamu, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Wewe weka mkono wako kwenye tumbo lako. Wewe ndio umekuwa ukihangaika na huwezi kuzaa. Liambie, ewe tumbo, ewe mfupa mkavu, lisikie neno la Bwana. Mayai yalienda wapi? Kwa nini yasirutubishwe? Kwa nini nisizae? Ewe mfupa mkavu, lisikie neno la Bwana. Inawezekana umekuwa na kansa, umekuwa na ukimwi. Ambia moyo wako, moyo wangu, lisikie neno la Bwana. Unaweza, hata kama ni mfupa mkavu, unaweza kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wana nahubiri, kila ninapohubiri nasema huyu baba anazidi anajua kutia moyo. Mimi sio mtia moyo. Mimi nahubiri habari njema za kweli za ufalme. Sitii moyo wanadamu. Iambie hiyo kansa, ambie ewe kansa, lisikie neno la Bwana. Wewe sema tu kama mjinga. Yani unajua imani haitumii sana akili. Imani, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wewe sema tu kama mbona Hezekia yeye alitabiri kama alivyoambiwa. Kwa nini wewe usijitabirie mchana wa leo? Usijitabirie siku ya leo kwamba enyi mifupa mikavu, ewe chembe chembe zangu za damu zilizokuwa na ukimwi, lisikie neno la Bwana. Enyi miguu ambayo wakati wote inawaka moto, enyi miguu ambayo sasa siwezi, magoti yanauma, nikiinama yanauma, enyi magoti kama mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kifua ambacho kimekuwa kikibana, kichwa ambacho kimekuwa kipanda uso, ni kipanda uso kweli, kinauma kila mahali, umeshakunywa dawa na dawa, kiambie hicho kichwa, ewe kichwa, lisikie neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mifupa hii Bwana ataifanya iishi tena. Biashara yako ambayo imekuwa ikiharibika, kazi yako ambayo imekuwa ikiharibika, umefukuzwa hata usipewe kiinua mgongo chochote kwa sababu ulipatikana tu na kosa fulani, wamekutimulia mbali. Ambie, ewe kazi yangu, unaweza kurudi tena. Haleluya! Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Na Biblia inasema alivyotabiri hivyo, kama alivyoamuriwa, palikuwa na mtikisiko katika lile bonde, mifupa ikaanza kusogeleana kila mahali. Wacha nikwambie siku ya leo, mpendwa mtazamaji wangu, biashara yako inaanza kusogeleana kila mahali. Ikiwa umelichukua neno hili kwa imani, kazi yako inaanza kusogeleana. Umesoma, una elimu kubwa, umekuwa ukitafuta kazi, hata ukienda mahali fulani wanakuambia hapana, wewe umesoma sana, hatuwezi kuwa na kazi hiyo. Hata watu wa kazi wakijua idara ya kazi watatufuatilia, kwa nini tunamtumia mtu msomi katika kazi ndogo namna. Ewe ambia, ewe kazi, lisikie neno la Bwana. Na hiyo kazi inaanza kusogeleana. Biashara iliyovunjika inaanza kusogeleana. Ndoa iliyokuwa imeparaganyika, imeharibika, kila mmoja anaongea shida, anaongea juu ya madhara ya mwingine. Ndoa hiyo inaanza kusogeleana, na mkono wa Bwana uko juu yangu, na Bwana anakwenda kukufanyia njia leo. Mifupa hiyo mikavu, tumbo hilo ambalo limekuwa haliwezi kubeba mimba, likibeba mimba linazitoa. Majira kama mwakani utakwenda kukumbatia mtoto. Ninakutabiria, uko mahali fulani umekata tamaa. Ninaona hata mtu mmoja sasa akisikiliza neno hili, ninaona katika roho kwamba anaanza kutoka machozi. Usilie, kazi yako itarudi tena, inasogeleana. Afya yako iliyoharibika inaanza kusogeleana tena. Umekuwa na shida, mara sehemu za siri zinauma, mara mgongo unauma, ukitibu hiki tayari ngozi inauma kila mahali, ngozi imeharibika, imekuwa kama ya kenge.
Oh, uzima wako unaanza kusogeleana sasa, na utakapoamini juu ya Yesu Kristo ambaye Biblia inasema alichubuliwa kwa makosa yetu, alijeruhiwa kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Oh, ugonjwa ambao umekuwa nao utafunguka sasa, utawekwa huru. Umekuwa ukihangaika, mwingine amehangaika tangu ujana wangu, najaribu kumtafuta Mungu, nimejaribu kushinda dhambi, nimehangaika mno kila mahali, wapi sijasali, nimeshaenda kila mahali. Mpendwa, sio swala la kwenda kusali tu, ni swala la kukutana na Mungu. Unahitaji kukutana na Kristo Yesu leo. Maisha yako yatabadilika, yatasogeleana. Ule utakatifu ambao umejaribu kutafuta na umeshakuwa ni mgumu, utasogeleana siku ya leo na maisha yako yatabadilika. Ulikuwa unalala kwenye vilabu, unahangaika na makahaba, unakimbia kimbia kuna wanaume, maisha yako yatabadilika na utakuwa na mambo kama hayo tena. Na ikiwa uko hapa na uko tayari kuyatoa maisha yako kwa Yesu, leo tunakwenda kuomba na hakika nguvu za Mungu zitakugusa pale ulipo. Lakini kabla hapo, iko mifupa mikavu mibaya sana ambayo itawafanya watu kwenda katika jehanamu ya moto. Na mifupa hiyo ni dhambi. Dhambi ni mifupa mikavu. Yaani ni kitu ambacho mtu, ndio maana anasema walokole hawa wao wenyewe wanajuana huko huko, waongo tu. Yaani mtu anawezaje kukaa tu peke yake na mwanamke mmoja? Haiwezekani. Mtu anawezaje kukaa na mwanaume mmoja tu asiwe na kidumu? Haiwezekani. Haiwezekani kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ikiwa sasa uko tayari kuyatoa maisha yako kwa Yesu na Bwana aweze kusogeza maisha yako ya utakatifu pale ulipo, hebu funika macho yako na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako, kumaanisha kuziacha na kumwambia Bwana abadilishe maisha yako, akuokoe, na maisha yako yatakuwa kama yalivyokuwa. Funika macho yako sasa niweze kuomba pamoja na wewe. Sema maneno haya, yani hii ni sala ya toba. Ungeweza kufanya wewe mwenyewe, lakini wewe ndio ukawa hujui. Mimi nakuongoza tu. Sema maneno haya sasa ukitubu kwa kumaanisha kuziacha. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, badilisha maisha yangu. Niokoe. Futa jina langu katika vitabu vya mauti, uliandika katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, umeokoka. Tunaokoka kwa imani na ni kama ujinga. Ndio maana Paulo mtume mtu mmoja anambia kusoma kwako kumekufanya uwe mwenda wazimu, uwe kichaa, kumeharibu akili zako. Anasema basi kama ni mkoa mwenda wazimu kwa sababu ya Kristo, hilo ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo tunaokoka kwa imani namna hiyo. Pale ulipo utashangaa, ulikuwa huwezi kulala bila kunywa pombe, utashangaa yani huna hamu ya pombe tena. Ulikuwa huwezi kuacha kuvuta sigara, utashangaa. Na wakati hayo yametokea, basi ujue kwamba umeokolewa. Nipigie simu unieleze, baba, ulihubiri neno la Mungu katika kituo cha television ya Living Water na nilivyosikia maisha yangu yakabadilisha, sasa nimeokoka. Niandikie ama nipigie simu au andike message kwa namba hii, namba hii ambayo nakutajia, lakini pia itakuwa inapita kwenye runinga yako hapo, 0719 25 80 40, 0719 25 80 40. Namba nyingine ni 0783 25 80 40, 0783 25 80 40. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa ni wakati ambapo nataka kwenda kuomba na wewe. Unasema hivi, mhubiri anataka kumaliza bila kutuombea. Hapana, siwezi kumaliza bila kukuombea, kwa sababu ninaona biashara yako inasogeleana. Mtaji wako ambao ulikuwa umehangaika sana kutafuta, sasa mtaji wako unasogeleana. Na wako watu hapa ambao Mungu amewafungulia mlango wa kwanza kusafiri, wakienda China, wakienda Marekani, wakienda Japani, wakienda kufanya kazi, wengine kufanya biashara, wakifuata bidhaa. Mwingine wamefunguliwa milango, wataanza kuwa na mitaji mikubwa wakichimba madini na kuweza kupata fedha nyingi. Sasa pale ulipo, wengine wako Mungu anasema nao, amekuwa akisema nao juu ya kuwa wanasiasa. Mungu wako watu ambao Mungu anaenda kuwaweka kwenye siasa sasa mwaka 2020. Wengine wanaenda kuwa wabunge. Huko umekuwa na ndoto hiyo, lakini hujui hata uanzeje. Mungu anakwenda anasogeza mawazo, yanasogeleana na anasogeza watu ambao watakusaidia kufika na kuweza kulitenda kusudi la Mungu. Basi pale ulipo, funika macho yako sasa, ninataka kuomba. Weka mkono wako tu kwenye moyo namna hii. Ninakuombea pale ulipo, kwa imani utapokea.
Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo ninakuja sasa kinyume kabisa na kazi zote za Ibilisi, mipango yote ya mapepo na majini, nguvu zozote za giza ambazo zimefunga mtu huyu. Amekuwa akitaka kufanya hiki, kila kitu kimeharibika, kimekuwa kama ni mifupa mikavu ambayo haina matumaini. Matumaini yake alipotea, matumaini yake hakuwa na uzima tena, alipotea. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru mipango yote na nguvu zote za giza, mapepo na majini yaliyoharibu maisha ya mtu, ninaamuru toka ndani haraka sasa. Achia maisha ya mtu, achia kwa jina la Yesu. Wewe pepo, roho ya ukimwi, roho ya kansa, roho ya kisukari, pepo la mauti linataka kumwangamiza mtu. Ewe ukimwi, lisikia neno la Bwana. Ewe kansa, lisikia neno la Bwana. Ewe kisukari, lisikia neno la Bwana. Tumbo lisilozaa, lisikie neno la Bwana. Funguka ukapata kutoa mtoto, funguka ukapata kutoa watoto tena mapacha, funguka ukapata kutoa watoto, watu hawa wakapata kufunguliwa tena matumbo yao. Funguka uliokuwa na ukimwi, lisikie neno la Bwana, uwe mzima, damu ipone kwa jina la Yesu Kristo. Shida iliyosimama kwenye biashara, mitaji iliyokataa, katika jina la Yesu isogeleane sasa na mtu afunguke katika jina la Yesu. Baba wa uweza, ninakushukuru. Wabariki watu hawa, nimetabiri Baba kama ulivyoniamuru, na Baba umewaponya watu wengi waliokuwa na kisukari, mtu aliyekuwa na kansa, alikuwa na madonda ya tumbo, mtu alikuwa na sickle cell anemia, mtu alikuwa na mateso, alikuwa na mafarakano kwenye ndoa yake. Baba, asante kwa sababu umewafungua watu wanakuwaweka huru kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu, pokea kwa imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu, na ziko shuhuda nyingi. Ninaona watu wanafunguliwa kila mahali. Wewe ambaye umefunguliwa sasa, ebu nitafute kwa namba hii, nipigie simu 0719 25 80 40 na 0783 25 80 40. Namba hizi zinapita hapo kwenye runinga. Mungu wangu nakubariki sana. Tukutane tena katika kipindi kingine. Ni mimi yule yule mtumishi wako Askofu Laurent Magike. Mungu wangu nakubariki. Amen.
Mungu nakuomba unipe moyo wa ujasiri wa kuepuka mabaya yanayokuja mbele yangu, hata kama kwa macho yangu mimi nitayatamani. Niwezeshe Bwana, niyape kisogo, nitazame nyuma yangu, kwamba riziki yangu iko nyuma inakuja. Baba yangu ni mlevi sana, mama yangu hajiwezi, nami nyumbani ndo mtoto wa kwanza. Wadogo zangu shule wamefaulu, hakuna mtu wa kuwasomesha, nami nyumbani wananitegemea. Huku niliko kaza zieleweki, nifanyeje Bwana?